Habari zenu vipenzi, karibuni sana kwenye chaneli yangu HappyUnique. Kwa siku ya leo nitaenda kuwaelekeza jinsi ya kutengeneza headbonnet. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Na hichi ndio kitambaa chetu tutakachotumia kutengeneza bonnet, kushona bonnet. Nitakunja mara ya kwanza, then nitakunja mara ya pili. Kama mnavyoona hapa nimeshakunja mara mbili, inatokea pande hii hapa. Sasa katika vipimo inategemeana na ukubwa wa bonnet lako unalotaka. Mimi hapa nitatengeneza bonnet kulingana na kitambaa nilichonacho. Ila unaweza kutengeneza kubwa zaidi ya hapa, inategemeana na uhitaji wa mtu anayetaka kutumia. Kitambaa changu kinafitia 11, nitachora 11 kwa kuzunguka. Yaani hapa kwenye kona hii nitashika kidole changu hivi nikizungusha 11 ili vipimo vyangu viwe sawa. 11, 11, 11. Nitakuja kupata kitu kama hichi, then nakuja kuunganisha. Nitakuja kupata kitu kama hichi, nitakata. Naweza nikaacha kutumia hivi, lakini kwa usafi zaidi bonnet yangu nitaiwekea lining, ambayo lining unaweza ukatumia kitambaa material sawa, yani kama unavyopenda. Unaweza ukatumia kitambaa kimoja, unaweza ukachanganya rangi, unaweza ukafanya vyovyote vile. Mimi na kitambaa changu hichi hapa ambacho nitakitumia kama lining. Hichi nakata sawa sawa na hichi kitambaa, ni kitambaa changu cha bonnet, lakini mimi hichi kitakuwa mahususi kwa ajili ya kukaa ndani. Hichi nitakandamiza kwa ajili ya lining. Kwa hapa itakuwa tayari, nitakuwa nimebaki na mkanda. Mkanda wa bonnet yangu. Sasa huu mkanda utakuwa mfupi kutosha kufika.
Hastanedeyim, sessiz. Ben sana bir şey diyeyim mi? Biz resmen 10 tane şey ettik. Tımarhane. Canım her basmasaydı bunların hiçbiri olmayacaktı. Cerrah Bey, kusura bakmayın, ben bugün. Yani sorun. Yemek zorunda değilsiniz. Sizin ilgilenmesi gereken. Hiç mecbur değilsiniz, hastane masraflarını üstlenmem. Valla Cerrah Bey, benim çocuğum. Kim yapıyor? Belki de gizli bir ayranımız vardır. Bilgisayar. İyi akşamlar. Ne demek? Ama kendi kendine konuşuyor gerçekten. Güzel ya. Gelmiş. Bacaklarım değil. Anahtarımı arıyorum. Çalışıyorum ama bu sefer de. Ne yapıyorsun orada? Misafir ev sahibi eskisiz öğrencilerimizin daha sevgi dolu.
Wamemwalika tunatengeneza clothing donation campaign kwa kampeni ya kuchangia mavazi kwa wanafunzi na ndugu zetu walio shuleni wenye uhitaji. Na hata hiyo nafasi ni kuweza kutoa mavazi yenu kwenda kwa watu wenye uhitaji.
Hangi kıyafetiniz varsa götüreyim. Bunları olacak. Biz de o kıyafetleri olursa öğrencilerine.
Najua kila kitu kitafanyika na mavazi hayo tutapeleka wanafunzi wote ambao wanafunzi wenye uhitaji na wanafunzi ambao maisha yao ni maskini.
Yalnız ilk kez bir şey yapıyor.
Yaani kwa mara ya kwanza naona polisi wanafanya barabara.
Yalnız büyük bir sorun var. Yani
Inaweza kuwa sawa na kuna namna inaweza kuwa kuna kitu kama kukaribisha tena mitaboni katika episode ya kusonga mbele na mambo mambo kama kwa safi na moja kwa moja tunakamilisha pale ili kuweza kukamilisha pale mambo mazuri kuliko safi na hii burudani kibali zaidi. Tuko moja kwa moja tunakamilisha pale DJ Ricky Burudani Imani from City mzuri jemea fani kidogo maliza hatimaye tunasonga mbele zaidi.
Yakalansan da bırakmam kendini yollara. Bir baştan kaderini yazacak biri olsa.
Na sasa tu marafiki kama yuko yana kwamba kama ni mahali ambapo huyu mzee atakutoka katika mstari mpenzi wake. Yaani kuna kipindi hayati kama asili kwa msiba.
Günaydın. Hocam.
Oh, sasa mwalimu Nazar.
Hayat hocam.
Salamu mwalimu Hayati.
Siz yok mu siz?
Kwa leo kipindi.
Bir iki ders var.
Sasa hapana, leo na kipindi free.
Niye? Aa, yatıp uyusaydınız ya.
Sasa kwa kuja.
Ben
Sasa naweza sio tena.
zaten gözüne getiriyorum. Benim de bir iki işim var burada.
Licha kama kuna kitu ambacho tunaweza kuambia hata.
Siz beni bırak sonra gidiyorum.
Sasa
Günaydın.
Mwalimu Hayati.
Günaydın hocam.
Sasa mwalimu. Ni salamu unamjua? Ni nani? Anasema mwanafunzi ambaye aliondoka katika shule anaitwa Onur Echit. Onur Echit amekuja. Oh jamani, mwanafunzi mzuri kweli. Ah, ngoja tuone tutafanya kitu gani. Jamaa kama toka moja kwa moja mpaka. Anageuka nyuma bila shaka kuna binti alimshangaa. Na binti anavyoonekana namfahamu. Na hata mshikaji kumtazama huku ni wazi kama namfahamu. Onur? İyi dersler. Masomo mema. Binti kamwita kwa bashasha na tabasamu. Ajabu ni kwamba jamaa ameondoka, nafikiri hakuitwa.